Yo people, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa. I go by the name MC Joshu, kama kawaida tu yani, your boy all the way from UK. Na leo niko na wasee wa noma sana yani, wasanii wa noma kabisa yani. Na leo hivi leo watatuambia official name, si ndio? Watu wanataka kujua official name yani. Hey. Wacha tuanze upande wa right yani. Hey.
Mike.
Mike. Mike yani. Hey.
Mo.
Mo.
Joseph Nyamweya.
Na hii yote ni Mbuzi Gang. Hey, gang yenyewe yani, wale wase wa noma kabisa. Yani pale pale kwa mtandao wanatesa kabisa. Unajua jana, by the way jana nimewapost nikasema lazima niwalete kwa show. Yani mademu anawika jo. Hey, kabisa. So nataka nianze, nini iliwa inspire ndio yani muingie kwa ngoma yani, muingie kwa muziki?
Jo.
Hey.
Ilianza na yeye.
Ni alianza yani.
Mziki. Mi msanii aliniinspire kufanya mziki ni Juliani.
Juliani yule wa nani?
Huyo huyo wa Ng'ang'a huyo.
So very soon tuna
Ilikuwa kitambo around 2009 huko.
Oh, 209.
Yeah.
So very soon kuna mambo utafanya maneno.
Maybe tunaweza fanya, you never know. Yeah.
Hey.
Yeye ndo aliniinspire kufanya mziki. Saa wengine watu wacha wajiongelele.
Wajiongelee. Au by the way walitoka wapi? Sasa mlipatana wapi yani?
Tulikuwa tunasoma.
Oh, chuo moja.
So muziki tu ilianzia hapo.
Oh, ikaanza kwa chuo.
Inspiration yangu ilikuwa wasichana.
Madem, madem.
Ilikuwa madem.
Madem. So madem, inaonekana madem ndio mafani wenyu wa kwanza yani.
Ni mandume. Hata ukiangalia following, ni mandume wengi sana.
Madume yani. Hey, noma kabisa yani. Oh, so mkaanza ndio sasa mkaanza muziki, mshaingia sasa kwa muziki sasa.
Yeah.
So sijui mmepata challenges zipi yani zenye mmepitia kwa hii muziki?
Hawa kuna upcoming wanatuomba collabo.
Changamoto ya mapkami.
Wanasema wameteseka sana, hata sisi tuliteseka. But hatukukufa moyo, unacheki tulipersist. Tukajua tunataka hii music ndio ilipe bills. So tukawork ka ni wera.
Aha.
Ukiamka asubuhi unajua uko wera.
Wera.
So ni kazi.
So usanii kwenyu ni kaa wera yani. Ni kazi tu. Yeah, so kuna wale upcoming, si upcoming, hata kuna wale wasanii wenye washa nini, kina Oji, kina so yani nani huwa anakuinspire yani?
Nyash.
Nyash.
Yeah.
Hey, nyinyi wote ama
Huyo.
ndio anakuinspire?
Yenda mbaya.
I foolish ndo inspire.
Hey.
Joface ndio ni
Hapana kwambia ni kunoma. Mimi ningependa mchape tu akapela kiasi yani.
Yeah.
Kiasi tu watu wangu wa nyumbani wasikie yani. Kiasi tu.
Hookmaster pale.
Rapakata shada
Mazao.
zia amenikatiza. Rapakata sharabara na kata mirapa pana kata kwa kuroga mingata ati kama sadaka na mkula ni swadakta kaptura nimekata ni chuma na
Hey, hey, hey.
Kwata.
Sijui hata mimi ni join kwa hii collab yani. So kuna Eric Omondi mnamtambua, si ndio? Yeah. So kuna issue fulani ameileta kwa parliament. Ilikuwa Tuesday by the way. So sijui nyinyi mnaweza tuambiaje kuhusu hiyo story yani. Sijui tuanze hapa yani.
Mi sijui kama ni kipindi anapiga ama ni nini, lakini ako sawa.
Eric ako tu sawa.
Ako tu sawa, acha afanye mambo yake.
So
Siwezi mlaumu juu si ati nikaa kuna mtu anaongelea hii story anyway. So mi naona tu ako sawa.
unaona anafanya kitu mzuri.
Yeah, ako fiti.
ina agree to disagree. Enyewe as in vile amesema ni kitu watu waiongelelei. Na pia ni kitu tuseme hiyo ati wasanii wa nje kukuja huku, hiyo si shida. Hadi mimi nadai siku moja ni curtain raise na Wizkid Nigeria.
Ala.
Unaona? Sasa as in, ni sawa. Wakuja wapige wera.
Oh, so iko sawa.
Pia mimi naweza taka kwenda Nigeria piga kazi.
Aha, amesema iko sawa. Hebu tuambie kulingana na wewe.
Freedom of expression. Freedom hata ongea chenye anaongea.
So nyi in short mna support Eric Omondi, si ndio?
Yeah, niko hivi. Hii kitu iko two sided, unaona? Kitu anafanya pia ni anasema ukweli, lakini pia hao artists wakikuja Kenya wana create business opportunities, unacheki. Kuna watu wanakuwa employed kwa hizo gigs, wasanii hata wasanii wanaitwa hapo, hata kama ni hiyo 30,000 ni sawa. Ningekaa kijani hiyo 30,000 singepata.
Enyewe.
So both ways ako sawa na pia ako wrong. Ni venye sasa design ana express ndo mbaya.
But whatever anasema ni ukweli.
Kabisa kabisa, watu wangu wa nyumbani mshasikia yani. So apart from yani hii side ya mziki tuna expect nini? Ide kuna kitu ina come through hii December?
Yeah, tuna drop album December, alafu next year mi naoa.
Unaoa next year? Hebu rudia tena watu wangu wasikie pale nyumbani.
Next year naoa.
Una mari yani.
Yeah.
Sawa sawa.
Tuna ngoma inatoka kesho.
Kesho kesho yani.
Ni mbaya. Ni mbaya. Na ni mbaya.
Unaweza ichapa kiasi yani. Unaweza ichapa tu kiasi tuisikie.
Kwa ngoma.
Gosho ina madem.
Oh, ndio.
Oh, ndio hiyo.
Ni Goshode, inaitwa
Acha ni
Chapa chapa kiasi yani.
Goshode. Inaitwa Goshode.
Hii ni madem magoshodo wamevai. Dulugutu shungu shodo mfine. Penda ko bibi atokilewesha side. Kako na basi naidai.
Basi naidai.
Dulugutu shungu na dai sai. Ni tumefea ndio ukule hiyo ni fair.
Tumefea ndo kule, hiyo ni fair.
Dulugutu shungu shodo tycoon mbulugulu kina chetu na tesa sai.
Tuna tesa sai.
Yeah.
Hey, unasikia hiyo ngoma ina come, hiyo ngoma ina come through yani. Tunai expect by the. So tukimaliza hii show kuna swali mimi hupenda kuuliza, smash ama pass? Sawa sawa. So niko na wasanii watatu wa kike. Niko na aito nani huyu msanii? Niko na Femi One. Si mnamtambua? Wacha tuanze tu na Femi One. Hapa hivi, Femi One, smash ama pass?
Nitapass wote, mimi niko na dem.
Hiyo tushakafunga.
Ushakafunga.
Smash ama pass?
Na smash wote sihurumia hadi kilema.
Hiyo tushakafunga hiyo.
Mi exam nilipasingi zote, so nitapass tu.
Wote ni pass. Noma kabisa kabisa. So tukimaliza hii show mnaweza tukumbusha tu pale YouTube channel yani, ndio watu wa support yani.
Mbuzi Gang, Instagram Mbuzi Gang Official, handle zetu ziko hapo, alafu tunatoa album mbaya. Kweni ready.
Baya, na nimeona mmekuja na manager yani. Manager ako wapi?
Kide.
Au amepotea.
Yeah.
Na kuna swali lingine nikimaliza, KRG amewapatia do. Hey, hii lazima tujue hii ilikuwa pesa ya ukweli ama?
Nyinyi mnaona aje?
Sisi watu wa media, si tunaona ilikuwa ukweli.
Si ndio hiyo?
So ilikuwa ukweli hiyo do.
Unaona tunateseka.
Mteseki nyinyi mko tu sawa.
Shida ni as in tume hiyo time tuseme tu ilipewa. Hiyo time ilipewa. Unajua lazima watu wa kutrace, watu wa madeni, landlord. Sasa hatupendi kuongelea story sana.
Sawa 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 sawa. Watu wangu wa nguvu yani. Watu wangu wa nguvu, tuendelee kucomment, tuendelee kulike, tuendelee kufanya kila kitu na mambo itakuwa fiti kabisa yani. Bye bye.
Tukimalizia KRG Mbuzi Gang Lava Lava, ushasema out now.
By the way, mko na ngoma mpya na Lava Lava hata.
Stream. Mcheki hiyo.
Wasafi yani nyinyi mshaenda international yani.
Ai, kwani tena ni kuulizwa?
Hey, ase ni wanoma.
Huko tulifika. Yeah, tulifika kwa kitambo sana.
Kitambo yani.
Kitambo.
Kabisa kabisa kabisa.
Hiyo tulishafagilia kitambo.
Fagilia TV. Yani unaweza waambia wa subscribe basi.
Kitambo. So majamaa pia Mbuzi Gang hapa hivi and make sure mmeclick hiyo link hapo, subscribe to Fagilia TV mazi.
Kabisa kabisa, usha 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 usha. Kitu ni ngumu. Yo yo yo.